Kurasa. Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hivi leo. Tuanze kwa kupekula Kurasa kwa hili. Madereva na makondakta wa daladala mkoani Dar es Salaam wameelezea changamoto za kupakia wanafunzi, baadhi yao wakitajwa kuwa ni ubishi, kulazimisha kupanda gari moja akiwa ni wengi, na saa nyingine kudharau watu wazima waliopo ndani ya usafiri huo. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wameonyesha namna lawama hizo zinavyoathiri kazi yao, huku jamii ikiwamulika makondakta kama unyanyasaji wa wanafunzi na kutoangazia kero wanazokutana nazo.
Kero za wanafunzi inasababishwa na wao madereva wengi ni wahuni. Watu wazima kama sisi hatuwezi kuacha watoto. Mimi juzi gari yangu nimewachukua 15, kondakta yule pale shahidi. So natoa 200 200, kwa nini waache? Na wale ni watoto kama wa kwangu. Mimi ninao kuanzia la kwanza mpaka form 4. Wote wanaenda shule na kurudi. Sasa unawaachaje?
Ni wengi ushauri huu hawana. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo kama unavyoona, ushauri hakuna. Ushauri ni wewe mwenyewe ambao kama unavyojielewa kwamba hawa hawashiriki. Wakikaa kwenye sehemu ndio kutafuta mabange nini, ndio wanakuja kwa changamoto inawakuta. Lakini sisi kuwaacha si rahisi. Sawa kama ni ndugu zetu au ndio watoto zetu.
Mwanafunzi unaweza wanafunzi wakaja labda kama watano, si ndio? Au sita, ukawabagua akasema kwamba jamani, nyinyi wanafunzi njooni kama watatu au njooni wanne mpande gari yangu, au sio? Nyinyi wawili subirini gari ambayo itakayokuja mtapanda. Sasa wanafunzi wanaweza kabisa wakataka kupanda gari moja ile ile. Sasa nikipandisha mimi wanafunzi kama sita katika gari moja, jua ni losi.
Tuendelee na Kurasa. Kwa zaidi ya mwaka sasa, wananchi wa eneo la Salasala wanaovuka kuelekea upande wa Tegeta Machinjioni hawana daraja baada ya lile daraja la mwanzo kusombwa na maji, na kwamba sasa wasiwasi umeongezeka zaidi kutokana na mvua zinazojaza maji mto Tegeta. Wakiongea na EATV wamesema kwamba kuna wakati watoto wao wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya ukosefu wa daraja hilo.
Madhara ni kwamba unapowahi kwenda kibaruani, ukifika sehemu hii tunayotoka huko kwamba lazima tuvuke, ina maana hutavuka, inabidi utafute njia mbadala ambao unarudi nyuma, halafu ukatafute njia zingine kwa sehemu za Skanska kule. Kwa hiyo utakuwa umeshapata madhara kwa sababu utachelewa kazini na itakuwa kwa kweli ni madhara makubwa sana.
Mvua ikishanyesha hapa saa nyingine unakuta watu tunashindwa kuvuka, tunazunguka mpaka daraja kubwa kule. Tukishazunguka kule ndo kama huna hela ya bodaboda lazima uzunguke kule. Lakini kama una hela ya bodaboda inabidi uzunguke kwa bodaboda, lakini kwa mguu huwezi, unaweza kukaa hata masaa 3 mpaka maji yapungue. Hata watoto shuleni inabidi mtu ajihami achukue bodaboda ya kuwapeleka na kuwarudisha.
Mbunge wa hapa kwa Gwajima, tunaomba tusaidie kutengeneza ili daraja ili hata wanafunzi wanapopita waweze kwenda shuleni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa Mwenge mkoani Dar es Salaam wameamua kuanzisha umoja wao wenye malengo ya kusaidiana kibiashara zaidi, lakini pia kwenye nyakati za shida na raha. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema changamoto ya kuwa na mitaji kidogo inawasukuma kuunda umoja huo, huku wakikabiliana na changamoto zinazoyumbisha mitaji ya biashara zao kama maradhi pamoja na mengineyo.
Ni kwamba sio kila kitu kwamba serikali itafanya, sisi wenyewe tunafanya tukiamua kushirikiana. Sisi hapa saizi tumeangalia changamoto yetu ya karibu, lakini tunaamini huku tunakokwenda kuna wakubwa, kuna serikali, kuna vyama vitatushauri kwamba kutokana na leo nyinyi mmeweza kuwa hivi, mnaweza mkafanya hivi.
Nimevutiwa na chama hiki cha Mwenge Family kwa sababu sisi ni binadamu, waga tunakutana na changamoto nyingi. Hivyo basi unapokuwa binadamu na ukiwa na familia unakutana na mambo mengi, kuna maajali, kuna misiba, lakini ukiwa na kikundi kama hiki kinakusupport.
Tukaja na idea kwamba sisi tuanzie kikundi kwamba kila mwanachama tukiuguliwa, mtu akiuguliwa atoe 5,000 kama mwanachama. Ukifiwa kila mwanachama atoe 10,000 ili mtu akifariki, kwa mfano mtu amefariki kwao ni Mwanza ama Musoma, tuweze kumsafirisha sisi kama kikundi. Sisi kikundi chetu hatukai na hela, hatukai na pesa ya mtu, sisi sio vikoba wala nini. Hela inatoka ndani ya siku 3, na mwanashika hizi pesa zetu ni mwenyekiti wa serikali za mtaa ya Mwenge, mheshimiwa ndo anashika hela zetu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa hivi leo, jina langu ni John Lawrence Rupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.